Mwakio kwa taarifa hiyo kutoka maeneo ya Taita Taveta. Tukiachana na taarifa hiyo, kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine kuhusiana na mradi wa Talanta Sports, ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa ameikosoa serikali ya Kenya Kwanza kufuatia uzinduzi wa mradi wa Talanta Sports City wenye thamani ya shilingi bilioni 44.8, akiitaja kuwa ni aina ya ukopaji wa kizembe nchini. Mpango huo uliorodheshwa kwenye soko la hisa la Nairobi kusaidia kufadhili ujenzi wa Talanta Sports City kabla ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka wa 2027. Nyoro amesema kwamba serikali tayari ina deni kubwa ambalo linakaribia takriban shilingi trilioni 12 na sasa inageukia kile anachokitaja kama ujanja serikalini kama vile kuweka dhamana ili kupata pesa zaidi. Hata hivyo, mbunge huyo wa Kiharu ameonya kuwa kutokana na kiwango cha riba cha asilimia 15 cha dhamana, walipakodi watalipa zaidi ya shilingi bilioni 100 katika muda wa miaka 15 ijayo kwa riba pekee.
So mimi vile nauliza kama kiongozi, wale watu wako katika nyadhifa wana make decisions za nchi, wale walitangulia wangefanya jambo kama hilo, wao wangekuwa wanaongoza kutumia fedha gani? Because what we are basically doing, for example, in this issue of the Talanta Infrastructure Board, is that we have gone out there, borrowed 44.8 billion Kenya shillings, government, hiyo pesa ishatumika as we talk with you here today. Inatumika na ingine ishatumika, lakini italipwa na Wakenya for the next 15 years. And by maturity of that facility, the sports fund will have paid 100 billion Kenya shillings in interest rates alone. Tunahitaji mambo ya Talanta leo, mwaka wa 2028, mwaka wa 2031. A government is always a going concern. And that is why in the administration of the finances of a country, there are usually no provisions like those. Because the understanding is usually, ile tax unachukua leo ni ya generation ambayo inalipa. Now you are making a generation which is to come for the next 15 years to be born with a price tag of a loan of a money they actually don't know where it went. So jambo langu ni hili. Kenya lazima iweze kudhibiti maendeleo na fedha ambazo ziko. Because Kenya is a going concern. If you go to the roads, the one I talked about earlier, we will need roads today in the next 20 years.
Na mbali na taarifa hiyo, mtazamaji.